Tangu alipoongoza uasi dhidi ya Moscow mwishoni mwa Juni, Yevgeny Prigozhin alielezewa na walinzi wa Russia kama maiti inayotembea. Akizungumzia muda wa kuishi wa kiongozi huyo mamluki, mkurugenzi wa CIA William Burns alisema, kama ningekuwa Prigozhin nisingemfuta mwonjaji wangu wa chakula. Iwapo itathibitishwa kwa ndege iliyokuwa imembeba Yevgeny Prigozhin ilishambuliwa kimakusudi kama hatua ya Kremlin kulipiza kisasi, basi kitendo hiki kitaingia katika historia ya Russia kama operation maalum ya kijeshi. Prigozhin, mfungwa wa zamani, mpishi na mfanyabiashara aliyegeuka kuwa mamluki, alikuwa na watu wengi wanaomsifu miongoni mwa safu za jeshi lake la mamluki la Wagner na zaidi. Wengi watakuwa wameshuhudia mapokezi yake mazuri kutoka kwa umma huko Rostov-on-Don, wakati alifika huko miezi miwili iliyopita katika hatua ya uasi wake wa siku moja. Lakini pia alikuwa na maadui wengi huko Moscow, haswa katika ngazi ya juu ya jeshi la Russia ambalo mara kwa mara aliwakosoa viongozi wake hadharani. Jambo ambalo pengine limegeuka kwa kosa lake kuu ni kuvuka mpaka wa Rais Putin wakati alipoongoza maasi hayo huko Moscow mnamo Juni 23. Ingawa hakumtaja Putin moja kwa moja wakati huo. Prigozhin alikasirisha Kremlin kwa kukosoa hadharani sababu rasmi zilizotolewa na Russia kuvamia Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Aliwaambia wa Russia walikuwa wamedanganywa na kwamba wana wao wanakufa katika vita vya Ukraine kutokana na uongozi mbovu. Huu ulikuwa uzushi na ujumbe wa video wa Putin siku hiyo ulikuwa mkali sana. Alitaja hatua ya Prigozhin huko Moscow kwa usaliti na kuchomwa kisu mgongoni. Vladimir Putin amekuwa na kawaida ya kutowasamehe wasaliti wala wale wanaompa changamoto. Afisa wa zamani wa ujasusi wa Russia aliyegeuka kuwa mwasi Alexandra Litvinenko alikufa kifo cha polepole na cha uchungu katika hospitali ya London mnamo mwaka 2006 baada ya kuwekewa sumu ya mionzi ya polonium 210. Uchunguzi uliofuata ulihitimisha kwamba wauaji wake walitumia dutu hatari kutoka Russia na kwamba inaweza tu kuwa imetolewa kutoka kwa maabara ya serikali ya Russia. Moscow hata hivyo ilikanusha kuhusika, lakini ilikataa kuwasalimisha washukiwa wawili kwa ajili ya kesi. Mrusi mwingine ni Sergei Skripal, afisa wa zamani wa KGB, ambaye pia aliasi tena nchini Uingereza. Mnamo mwaka 2018 yeye na binti yake Yulia waliponea kifo chupuchupu wakati maafisa wa ujasusi wa kijeshi wa GRU wa Russia walidaiwa kumwekea sumu. Chupa ya manukato iliyotupwa iliyokuwa na dawa ya kuua ilipatikana baadaye na mkazi wa eneo la Wiltshire, Dawn Sturgess, ambaye alikufa baada ya kupaka kwenye mikono yake. Ndani ya Russia kuna orodha ndefu ya watu ikiwa ni pamoja na wakosoaji na wafanyabiashara ambao wamekutana na kifo cha ghafla katika baadhi ya matukio kuanguka nje ya madirisha kutoka ghorofa za juu. Mpinzani mkubwa wa Rais Putin, Alexei Navalny, sasa anateseka katika jela kwa kile kinachosemekana kuwa tuhuma za ulaghai zilizochochewa kisiasa. Yeye pia alinusurika kuuawa kwa sumu ya Novichok baada kukaribia kufa ndani ya ndege akiwa safarini kutoka Siberia mnamo mwaka 2020. Lakini kisa cha Prigozhin kilikuwa tofauti sana, ambayo inafanya kifo chake kuwa na utata zaidi kwa Russia. Mhusika huyu alikuwa na ni mtu ambaye alikuwa muhimu sana kwa Kremlin na kuchukuliwa na baadhi wa Russia kama shujaa wa kitaifa. Kundi lake la mamluki la Wagner lilianzishwa mnamo mwaka 2014. Liliundwa kutokana na msingi mgumu wa watendaji wa zamani wa Spetsnaz, yani vikosi maalumu vya Russia na askari wengine. Limekuwa likiendesha shughuli zake mashariki mwa Ukraine, ambapo lilifanikiwa kutimua jeshi la Ukraine kutoka mjini Bakhmut Na kupewa sifa ya kushangaza ambayo haipewi jeshi la kawaida la Russia linalodaiwa kuongozwa vibaya. Wagner iliimarisha safu yake wakati Prigozhin alipotembelea jela za Russia ili kuajiri maelfu ya wafungwa wakiwemo wabakaji na wauaji. Hatua hii ilitumiwa kwa ufanisi kama ile ya mizinga mashariki mwa Ukraine, ambapo makamanda waliwaamuru wasonge mbele katika majaribio ya mara kwa mara ya kukabili ngome ya adui. Wagner pia wamekuwa wakifanya kazi nchini Syria kwa miaka mingi. Lakini ni barani Afrika ambapo wamepata mafanikio ya kimkakati kwa Kremlin. Huko wameunda mtindo wa biashara wenye ufanisi wa kikatili, ambapo unaonekana kupendwa na tawala zisizo za kidemokrasia. Kwa kutoa aina mbalimbali za huduma za usalama kutoka ulinzi wa watu mashuhuri hadi kushawishi uchaguzi. Wanyamazisha wakosoaji, wamepokea haki za madini na upatikanaji wa dhahabu na madini mengine ya thamani katika mataifa kadhaa ya Afrika. Pesa zote zinarudi Moscow na kila mtu anatajirika isipokuwa watu wa nchi hizo. Wapiganaji wa Wagner wameshutumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na mauaji ya raia nchini Mali na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Hata hivyo wamefanikiwa kupindua majeshi ya Ufaransa na mataifa mengine ya magharibi katika eneo kubwa la bara la Afrika. Ni wiki hii tu Prigozhin alijitokeza kwenye chaneli yake ya Telegram katika video inayodhaniwa kuwa ilirekodiwa katika kituo kimoja nchini Mali, akiahidi kupanua shughuli za Wagner barani Afrika na uhuru kwa watu wake. Licha ya hayo yote, kuna baadhi ya watu waliorudi Moscow, haswa katika ujasusi wa kijeshi ambao walimuona kama dhima, kanuni huru na tishio dhidi ya utawala wa Putin na mfumo unaomzunguka.